Basi sawa, tunauanza mzigo wetu. Ulikuwa ni usiku fulani, tunaona kuna mshikaji ametulia na mke wake. Umwamba ni kipofu, alikuwa aone. Kwa leo alikuwa anamuomba tendo la ndoa, yani haki yake ya msingi ya ndoa, lakini mke wake alikuwa anagoma. Sio baby, please, naomba, ni muda mrefu hujaweza kunipa kitu changu, naomba uweze kunipa hata kitumbua my love, baby, baby bana, mimi nimechoka, naomba uniache please, kazi ni nyingi hapa nyumbani, nimechoka. Ah, mpenzi wangu, tambua kwamba ni siku nyingi hujaweza kunipa haki yangu ya msingi. Jamani, nimekwambia nimechoka, naomba uweze kunielewa, nimechoka, nimechoka. Mbona unashindwa kunielewa? Kazi nyingi hapa nyumbani zinanilemea, kwa naomba uniache please, nipumzike, niache, niache. Mbona unashindwa kuwa mwelewa? Kwa mtu akwambia amechoka, basi nibaki kama unataka. Mtu wa kike alikuwa ameweza kumkazia mwamba, lakini mwamba alijaribu kumwomba mke wake na kumwomba mke wake, alikuwa amemkazia mshikaji. Hey, isiwe kesi, mwamba ni kipofu. Mshikaji anakwenda kwa jina la Goodluck, mtoto wa kike anaitwa Cynthia. Kwa Cynthia ameolewa na Goodluck. Kwa mshikaji lakini hajui pata haki yake ya msingi, haki yake ya ndo mwamba kwa hey, aisee, isiwe kesi. Kwa mshikaji alichoamua ni kwa mwamba akaamua akaanza kuchukua sheria mkononi. Mtoto wa kike anamchora tu kwamba mwamba anaenda wapi usiku, lakini mwamba alichoamua kwamba bwana, isiwe kesi, ana muda mrefu sana hajaweza kupata haki yake ya msingi. Kwa mshikaji alichoamua ni kwamba akachukue sheria mkononi. Bwana, kuchukua sheria mkononi, nadhani watu wazima mnielewa. Kwa mshikaji aliamua achukue sheria mkononi. Unaona siku nyingine hapa mtoto wa kike Cynthia aliweza kumwambia, "Hey, umefuata nini nyumbani kwangu?" Ah, nimefuata nini kipenzi? Huyo mshikaji aliyeingia ndani anakwenda kwa jina la Raymond. Raymond jamii Cynthia, unajua mwenzio nimekuwa infected kwa ajili yako, nimeharibika, umeharibika kwa ajili yangu, ni kile ambacho kinakuharibu. Basi jana usiku tulikuwa wote tu wewe, jana tumeshinda wote kutwa nzima. Jamani, kwani kushinda kunahusiana vipi? Mwenzio nakupenda. Sikia, hapa ni nyumbani pangu, yupo mume wangu yupo. Mke wako mimi ananihusu nini jamani? Mimi nakupenda. Kusogea my love davi wangu. Mbona Raymond sio mwelewa? Hapana, mimi nashindwa kula. Yaani ni kwa sababu nakupenda. Mdomo mshikaji anampiga kisi. Mwamba Goodluck akawa anamuita baby. Cynthia, ah, tulia basi, tulia tulia, mume wangu anakuja. Ah, mshikaji ni kipofu huyu Goodluck ni mfanyakazi wa oh baby, sijali baby, niko. Mwamba alikuwa anamuita mke wake Cynthia. Mbona Cynthia, uko wapi? Ah, Cynthia ikabidi amwache kwamba Raymond aweze kukimbia kukaa na mume wake pale. Oh, my love, niko hapa, niko hapa. Kwa mshikaji hawezi kuwa, ndio maana kitu tunafanya kwamba Raymond anakuwa free sana na mke wa mshikaji, kwamba Cynthia usogea huko, toka toka toka, niache, tulia Cynthia, bamba unakuwa jamani, niache bwana. Baby unaangalia movie gani? Mshikaji baby uko sawa? Niache wewe, niache, usogea huko. Ah, baby uko sawa lakini niko sawa, niko sawa. Mtu wa kike anajikesha chekesha. Mwamba Raymond anamtomasa mke wa mwenzie mama, maana mshikaji aoni kabisa. Kwa hiyo Cynthia anamsaliti mwamba Raymond. Raymond anamwambia, uko sawa lakini kipenzi? Niko sawa baby, niko sawa. Unaangalia movie gani? Ah, naangalia movie moja ya Malavidavi. Ah, sawa kipenzi, basi tulie. Huyo mtoto wa kike alikuwa anaangalia movie ambayo imetafsiriwa na Mwamba Rango. Kwa mshikaji analiwa kitumbua chake, kitumbua chake kinaliwa. Kwa mtu wa kike Cynthia aliamua mtoe Raymond nje. Raymond, naomba utoke nje. Vile Raymond unatumia akili kweli? Mimi akili kwa ajili yako, akili sina, yote ni kwa sababu yako, nakupenda. Kwa kunipenda gani uko? Ah, mimi nakupenda mzee, nashindwa kujielewa. Wewe una mlango yuko ndani, na unafanya upumbavu pumbavu wako. Sikia, mimi kwako ndakuja, basi tulia, uwe mpole. Ah, yani unaogopa huyo kipofu, unamwogopea nini? Tayari ni mume wangu, lazima nimheshimu. Umheshimu nini? Sikia, mimi nachotaka ni kukuona Cynthia. Mwenzio, yani sielewi chochote kwa ajili yako. Mtoto wa kike anapendwa na mwamba Raymond. Raymond anaambiaje kwamba mtoto wa kike ameshaharibika kwa ajili yake? Anyway, Raymond akaamua isiwe kesi, ikabidi kwamba mwamba Raymond aweze kusepa, mwache mtoto wa kike Cynthia. Cynthia anamsaliti mume wake. Mwamba Goodluck anasalitiwa ni kwa sababu ya upofu wake, yani haoni. Kwa mtoto wa kike hata kipindi huwa anamkazia mara kwa mara, kwa muda mwingi anashinda na mwamba Raymond. Bwana, tunaona siku nyingine baada ya mshikaji kupata lawama kama mtoto wa kike Cynthia anachoka sana, aliamua mtafutie mfanyakazi. Mfanyakazi anakwenda kwa jina la nani? Nena. Kwa mtoto wa kike alikuwa amepoa zake hapa, akasikia mtu anakoa, akabidi mtoto wa kike aweze kusimama. Ah, madam, madam karibu. Oh, sawa, naomba uweze kukaa. Mtoto wa kike anamsalimia, lakini Cynthia alikuwa amekula tu ngumu, akamwambia naomba uweze kukaa tu chini, au masuala yako sitaki kukusikia, naomba ukae chini. Mtoto wa kike okay, sawa. Kabidi mtoto wa kike hawezi kukaa. Cynthia akamwambiaje? Naomba uweze kujielezea, taja sifa zako zote, naomba uweze kujieleza. Sawa, madam, mimi ni kwanza nina nani ya unesi nini, nimesomea unesi. Licha kwamba nimesomea unesi, naweza kufanya kazi zote, sichagui kazi. Hasa masuala ya unesi hayo. Ninachotaka mimi ni kufanya kazi, sio daktari. Unaweza kuleta sifa zako za kudaktari. Ninachotakiwa mimi hapa pangu uweze kufanya kazi tu. Amna madam, sijali, mimi kazi nitafanya vizuri, siwezi kukuzingua kabisa. Asante madam, kama unaweza kuniruhusu nifanye kazi. Kwa mtu wa kike akawa ameweza kusema kwamba kuanzia leo ataanza kazi leo leo. Ambie sawa, yani ukileta tu usumbufu, ukileta uzinguzi wowote hapa kwangu unaondoka.
Hapana madam, siwezi kusumbua. Ah, yani sio uwezi, yani sio ombi, ni lazima. Kwa kama uwezi masharti hapa, basi naomba uweze kuondoka. Kwa Cynthia akawa na sifa zake, akamwacha mtoto wa kike rasmi ameanza kazi. Kwa mtoto wa kike alikuwa ameshaanza kazi, ulikuwa ni muda wa saa 6 za usiku. Mtoto wa kike Nena alikuwa anaenda kufungua mlango, maana madam alikuwa amechelewa. Madam Cynthia alikuwa amechelewa kuliko. Baada ya kufika Madam Cynthia, mtoto wa kike akamuuliza, vipi bosi, kazi zinaendaje huko? Kazi? Yani unaniuliza kazi? Hapana, sio kwa wewe una akili timamu wewe? Wewe umefikia level ya kuniongelesha mimi? Yani wewe humu ndani eti uongee kitu chochote. Mimi sio level yako ya kuongea na wewe, sina chochote cha kuongea na wewe. Wewe unaongea na mimi nini? Eh? Unaona kama mimi level yako? Afu sikia, usijizoeshe zoeshe kuongea na mimi. Ukikaa humu ndani mdomo wako, funga mdomo wako kabisa. Kwa mtoto kike Cynthia akawa anaondoka zake. Nena akashangaa. I say, hii noma kweli kweli. Yani humu ndani siruhusi kuongea. Nisiongee kwa mdomo koma, mdomo koma. Mtoto kike akajiziba mdomo muda huo. Mwamba Goodluck alikuwa amekaa sana na usiku umeenda, maana mtoto wa kike hajarudi muda huo. Mtoto wa kike Cynthia ndo akawa anafika, oh jamani, kipenzi kipenzi kipenzi, jamani nimechelewa, oh I'm sorry, I'm sorry mke wangu, mbona umechelewa nini? Ah, kulikuwa na traffic jam, jam zilikuwa jam za kutosha. Basi ungeweza kunipigia hata simu kipenzi changu, mbona unashindwa kunipigia simu unipa taarifa? Nilikuwa na wasiwasi juu yako. Hamna kipenzi, usijali, basi mimi nimeshaweza kurudi. Kwa mtoto wa kike akawa anampetipeti Mwamba Goodluck, akamwambia kipenzi, jamani kaa hapa my love davi wangu, nakupenda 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 sana. Nilikuwa na wasiwasi juu yako. Basi jamani darling, sio na wasiwasi, mimi nimeshafika, niko hapa kwa ajili yako my love. Basi siku nyingine kipenzi uweze kunipigia hata simu. Kwa Mwamba Goodluck alikuwa anajaribu kulalamika kwamba mpenzi wake amechelewa kurudi nyumbani na hajampa taarifa ya aina yoyote, hata kumpigia simu kumjulisha kwamba uko njiani kuna traffic, yani kuna jam. Mtoto wake anaangalia, ah, vipi kipenzi, vipi umeweza kutumia dawa au? Ah, dawa sijatumia. Ah, kabisa hujatumia dawa? Ndio sijatumia sana, na ingenipa dawa wakati kipenzi wewe umechelewa kufika. Ah, hujapewa dawa, ikabidi mtoto kike aweze kutoka, madai mume wake hajaweza kupewa dawa, yani Nena hajaweza kumpa dawa Mwamba Goodluck. Mtoto kike anaita kwa hasira, jamani kipenzi acha usimite Nena, Nena. Mtoto wa kike yani Cynthia anaweza kumuita Nena kwa vurugu kweli kweli. Nena ikabidi aweze kuitika na kuja kumwangalia bosi wake anasemaje, anatoka bosi amekula ngumu, yani acheki. Wewe kazi yako nini humu ndani? Nilikwambia kazi yako ni kumtunza mume wangu. Kazabu kibao kwanza cha advertise, yani kumweka sawa. Ehe, haya hapo tunaanza maongezi. Umempa dawa mume wangu? Eh? Hapana, sijampa, ni kwa sijui hata unampa dawa aina gani, unampaje mpaje, ni kwa sio utaratibu wote. Utaratibu kivipi? Ulishindwa kunipigia simu. Hiyo simu nimekupa kazi yake nini? Yaani unamwacha mume wangu bila kutumia dawa. Yaani kazi niliyokuletea humu ndani ni kwa ajili ya kumtunza mume wangu Goodluck. Hiyo ndio kazi ambayo nimekuitia. Unaanza kuleta malingo malingo. Wewe ukajisifu hapo kwamba sijui una nursing sijui nini. Hiyo nursing yako inafanya nini? Nianze kukupa na maelekezo. Mpumbavu. Kwa mtoto wa kike Cynthia akawa anaondoka kila muda huo Nena ameshakula kibwana. Jamani, mtoto wa kike mbona mkorofi? Ikabidi kwamba Nena aweze kuondoka za kila mtoto wa kike ndio hivyo amemind. Upande wa pili kwa Goodluck akamwambia, ah, jamani mke wangu mbona unakuwa mkali hivyo? Eh, mtoto wa kike Cynthia haimind kweli kweli. Yaani mfanyikazi amekuja leo leo bado unaanza na kumletea vurugu leo leo. Eh, na unaongea nini? Eh, ule ni wajibu wake, nitakiwa kutunza mume wangu. Eh, mimi nianze kumpa maelekezo. Lakini yani haya mambo ni ya kwangu mimi, hiyo vitu nitakiwa nihudumie wewe sio yeye. Oh, Ina maana achukuage mshahara wa bure. Hii ndio kazi ambayo ameingilia humu ndani. Ina maana nataka achukuage posho wa bure. Kazi anapewa kwa ajili, hapana mume wangu. Yaani matatizo ya kwangu, eh? Sio kutesa watu wengine. Yaani matatizo yangu binafsi. Kwa vitu vingine sio lazima uanze kutesa watu wengine. Please kipenzi, Naomba uweze kumsamehe, sio unakuwa mkali hivyo my love dove wangu. Vitu kama hivyo na vimaliza tu mimi na wewe. Oho. Yaani ina maana unamtetea, si ndio hivyo? Unamtetea? Hapana, sio kama unamtetea. Naongea ukweli. Hii ni matatizo yangu private call. Sawa. Okay. Naonekana kama mimi mbaya na kuonea sana wewe huruma, afu wewe kumbe hujionee huruma, si ndio hivyo? Sawa, basi mimi sitashughulika na wewe kuanzia kitu chochote. Nitakuacha hivyo hivyo. Simu sema ni matatizo yako. Sawa, kwa mtoto kike akawa mnaona kwamba mshikaji anamtetea mfanyakazi kwamba yeye Cynthia ameweza kumfokea nini, afu mshikaji alikuwa anamtetea. Basi kumekucha ni siku nyingine, mshikaji alikuwa yuko zake wani analalamika Goodluck kwamba mpenzi wake hajafanya usafi. Naambieje? Cynthia anasema yani kufanya usafi unaweza kulaumu, usafi atafanya mfanyakazi. Yani mimi nianze kufagia chooni wakati mfanyakazi? Hapana mke wangu. Basi hata kama unawahi kazini hakikisha umefanya usafi hata chooni. Oh, yani mimi niache kuwahi kazini nianze kufanya mausafi hayo? Hiyo ni kazi ya mfanyakazi mume wangu. Lakini mpenzi wangu sawa anyway, lakini mimi sitaki ugomvi. Nilikuwa najaribu tu kukwambia kwamba kuna vitu vingine tulikuwa tujifanyie sisi wenyewe, sio lazima mfanyakazi. Mtoto wa kike anajiandaa. Muda huo simu yake ilikuwa inaita, Mwamba Raymond anampigia mtoto wa kike simu, akasema baby, simu inaita, naona simu yako inaita, basi uweze kupokea. Mtoto wa kike anawaza atapokea, maana Raymond ni kimeo kweli. Simu inaita, pokea. Amna simu nanilia, rafiki yangu amenipigia, ndendeza tu kupokea. Anyway, mshikaji kwa sababu haoni hakuwa na wasiwasi wote, maana mtokea mwambie kwamba hiyo simu ataweza kuipokea baadaye. Anyway, mshikaji akaona kesi, mwambie kipenzi, basi naomba Uweze kwenda salama kazini, uweze kusimamia ofisi zangu vizuri. Mtu wa kike akanampiga kabusu mshikaji kakishikaji, maana mtu wa kike anasimamia mali za mwamba Goodluck, yani pamoja na makampuni yake yote, mtoto wa kike ndo anawasimamia kwa saizi ya kipindi ambacho mshikaji hawezi kuona. Kwa mtoto wa kike akawa anasepa, maana mwamba ana mitikasi mingi sana, alikuwa ni mtu ambaye anajiweza kweli kweli bwana. Mtoto wa kike alipokucha asubuhi, mtoto wa kike Nena ilikuwa kazi yake ni usafi ndani, kuhakikisha nyumba inakuwa safi kila kitu, pamoja na kumtandikia mwamba kitanda. Mtoto wa kike Cynthia afanyi kazi yote mpaka kitanda anatandikiwa na mfanyakazi bwana. Hatari kweli kweli, kuna mabosi wanazinga wanafanya wani bosi wanaotumia vizuri kweli kweli. Kwa mtoto wa kike Nena alikuwa anajaribu kumuongelesha mwamba Goodluck, yani kupiga naye stori za hapa na pale nini, mradi tu mwamba ajisikie walau afadhali, maana mke wake anamtenga kweli kweli. Kwa mtoto wa kike akanampikia chakula msosi, mshikaji ambaye kamba akamchukulie dawa zangu. Kwa mtoto wa kike saizi anazingatia kumpa dawa mwamba kweli kweli, maana toka alipewa kile kibao cha siku zile, basi kinamfanya anakuwa makini kweli kweli siku hizi. Kwa mtoto wa kike akamtoa kumchukulia mwamba Goodluck dawa nini, kwa ili mshikaji tu aweze kuwa sawa kiafya nini, kwa huwa kuna dawa anazitumia kwa mtoto kike. Basi ndio nikufungulie bosi wangu, wewe ndio bosi wangu kubwa, bosi kubwa, bosi nini ziko. Mtoto kike akana mfungulia mwamba dawa pale aweze kuzitumia kwa mshikaji, akana pewa dawa na mtoto kike nini aweze kutumia kwa mshikaji, akana tumia dawa pale. Mtoto kike anamwangalia, anamuonea sana huruma mwamba, maana akiangalia tabia mke wake Cynthia haiendani na mwamba nani Goodluck. Goodluck ana tabia nzuri, ni mshikaji ambaye ni mpole, ni mstaarabu, ana hekima nini, yani anajitahidi kumpa mke wake kila kitu ambacho anaweza. Ila Cynthia I say kongolo afugiki. Cynthia ni kama kongolo. Kwa mtu wa kike Nena alikuwa anajaribu kumfresha mwamba, kumpa stori za hapa na pale, ni mali tu mshikaji aweze kujisikia la kweli kweli. Basi siku zilizidi kwenda nini, upande pale na mtoto wa kike alikuwa anafanya zake usafi, yani Nena Cynthia ameamka asubuhi, anaangalia mazingira yake, ni asubuhi na mapema, mtoto wa kike ameamka anaangalia, akaangalia meza yake, maskini ya Mungu, akabidi amwite Nena, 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 naomba uweze kuja hapa, njoo, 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 njoo. Nini bosi? Angalia hii meza, iangalie. Nadhani nilikuwa nafagia upande wa kule, nikishamaliza kule ndio nije huku. Mpumbavu, unafagia kule. Yaani meza yangu hivi wageni wakija hapa wakute mimi mchafu, anze kuniona kama mchafu. No, njoo, njoo, sogea, sogea, leta ile nguo lako, sogea. Bosi, sogea. Ikabidi kwanza aweze kufutia nguo ya mtoto wa kike. Nena, yani Cynthia, ina nadhani ndio utakuwa mfano. Cheki meza ilivyokuwa chafu, uchafu wa jana mpaka leo yani upo. Wageni wakinitembelea kutanda ni Mungu mchafu, nataka kunizalilisha, si ndivyo? Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani zingatia mali yangu. Nakupa dakika 5, nataka usafishe nyumba yangu ing'ae. Nasema nakupa ngapi? Dakika 15 tu umalize kufanya usafi wa nyumba nzima. Mtoto wa kike Cynthia akawa anaondoka zake. Nena akasema, I say, hivi ni shida gani bosi ana shida gani? Anaanza kunichafulia nguo yangu maskini ya Mungu. Mtoto wa kike ikabidi tu aweze kuondoka, maana bosi ameshamharibia mudi yake kabisa. Basi siku zingine mtoto wa kike atafanya. Basi ilikuwa ni siku nyingine mtoto wa kike Nena alikuwa anapika nini huku anaimba imba nini nyimbo fulani. Mtoto wa kike ni mtu ambaye amekulia kwenye mali, alikuwa anaimba nyimbo fulani ka gospel, alikuwa anachalaza pale anaimba vizuri. Basi mshikaji yani Goodluck alikuwa yuko mbali, lakini sauti ya mtoto wa kike hizi tunasema sauti ya kumvuta nyoka pangoni. Kwa nyoka alikuwa amemvuta tu akiwa pangoni. Kwa mshikaji alikuwa anakuja kusikia sauti nzuri ya mtoto wa kike. Mshikaji akawa amekaa pembeni anasikia tu mtoto wa kike anapoimba, ila Nena alikuwa hajamuona mshikaji kwamba kwa muda mshikaji akabidi amshtue. Bosi, kali uko hapa? Ya, mshikaji anambia ya, niko hapa nakusikia. I say, una sauti nzuri, hiyo nyimbo naipendaga kweli kweli. Unaipenda bosi hiyo nyimbo? Na mimi naipendaga. Ya, I say, kikweli unaimba vizuri. Kwa mshikaji akanamwagia maua mtoto wake, maua ya hakika. I say, natamani kama ungeweza kuniimbia hiyo nyimbo niweze kusikiza vizuri kwa utulivu. Kwa mtu kama mbeje bosi, usijali basi, mimi kwa sasa nipo kupika, naweza kukuimbia hata siku nyingine. Kwa hiyo mshikaji akawa anaomba aweze kuimbiwa nyimbo na mtoto wa kike. Nena nyimbo ambayo alikuwa anaimba Nena, mshikaji anaikubali kweli kweli, kwa changanya na sauti ya mtoto wa kike Nena ilivyokuwa nzuri, basi ilizidi kumpagawisha mshikaji. Kwa mshikaji aliomba aweze kuimbiwa na mtoto wa kike. Mtoto wa kike akaweza kumkatalia bosi. Basi alipomaliza kupika, mshikaji anavyokula msosi, yani Goodluck mtoto wa kike alikuwa anamwimbia pembeni. Mshikaji hata hamu ya kula inamuishia, isa anashindwa kula, anamsikiza tu sauti ya mtoto wa kike ilivyokuwa nzuri, sauti ya malaika, sauti ya upole, sauti ya mahaba, sauti ya manjumati. Kwa mtoto wa kike alikuwa anamwimbia mshikaji. Kwa mshikaji alikuwa anatulia, anasikia ngoma ya mtoto wa kike, yani mpaka mshikaji anashindwa kula. Isee, na kama ungekuwa wewe, mshikaji yani anafeel, yani mshikaji anafeel, yani anafeel, anajisikia vizuri kuliko mtu wa kike. Akaimaliza kuimba, mshikaji akabidi ampigie Makofi na kumpa mtoto wa kike maua yake. Alikuwa ni watu wenye furaha kuliko, yani boss pamoja na mfanyakazi wake Goodluck pamoja na Nena. Upande wa pili kwa mwamba Raymond, huku Raymond anamsubiria kipindi chake, yani Cynthia. Cynthia muda huo naye ndio alikuwa anafika anagonga mlango, mshikaji, babe, yani leo sitaki maneno, yani leo nadhani tu vitakuwa ni vitu naulizani sije, lazima nije kipenzi changu, maana mimi pia nilikumisi. Mshikaji oya, tusilete maneno. Mshikaji akamkamua mtoto, yani jamani baby, mbona kama unamzuka una haraka? Sina haraka my love David. Mshikaji alianza kukamua dodo, yani hiyo siku dodo lililiwa mpaka kikabaki kipeke. Sasa dodo lilikamuliwa lilikamuliwa mpaka lilikamuliwa tena. Kwa mtoto wa kike anavyorudi kwa mshikaji Goodluck anakuwa ameshachoka, ni Raymond amemchosha mtoto wa kike Cynthia. Kwa Cynthia mshikaji anavyoanza kumpapasa na kuomba kipindi, mtoto wa kike anamkazia. Kwa mshikaji anajaribu kujaribu bahati yake, kipenzi kipenzi, jamani, Cynthia please, nakuomba Raymond, Goodluck mimi nimechoka, nimekwambia nimechoka, nimechoka, kazi leo ziko nyingi. Kazi gani mke wangu? Miezi mitatu sasa hujanipa tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Naomba uniache please, naomba uniache, nitakupa siku nyingine, kwa leo nimechoka. Mshikaji anabembeleza ni kwa hali na mali, lakini mtoto wa kike anamkazia, mke wangu vipi? Kwa kwamba wewe ujisikia hata yani una hata hamna mimi kabisa, ni kwamba wewe ni mtu gani ambaye unaishi bila. Mshikaji anajaribu kumpapasa mtoto wa kike, jamani jamani, nimekwambia naomba uniache, nimechoka, mimi sihitaji hichi kitu, naomba uniache, nimechoka, please please. Ah, mshikaji anajaribu bahati yake, mtoto wa kike anamkazia mwamba, anamkazia ni kwa sababu gani? Raymond anamkamua mtoto wa kike usiku kucha, anamkamua. Kwa kija kwa mshikaji anakuwa amechoka. Basi bwana, unaona siku nyingine mtoto wa kike Cynthia alikuwa anakagua makabrasha ya mwamba, ni dokumenti za kutosha. Mdau akawa anaficha. Nani anakuja? Mlango ulikuwa unagonga. Oh, karibu. Akabidi aweze kumruhusu aingie. Alipogundua kama ni mtoto wa kike Nena alikuwa anagonga mlango, ikabidi mtoto wa kike aweze kumruhusu Nena aweze kuingia. Nena akamwambia bosi, nilikuwa na ushauri mmoja kwamba bosi amekaa mwenyewe kule, yani Goodluck amekaa anakuwa anaomba support yako, basi uweze hata kukaa naye, afadhali hata inamweka bosi kuwa sawa, yani ukikaa naye vile unavyopiga naye story mbili tatu, basi anajisikia afadhali. Kuna muda anamisi uwepo wake karibu yake. Oh, yani wewe unanishauri, si ndio hivyo? Yani unanifundisha jinsi ya kuenda ndoa yangu, kwamba wewe ndio unajua kila kitu, unajua kwamba mume anatakiwa aende vipi, wewe ndio unajua, si ndio hivyo? Ina maana wewe ni mshauri eh? Hapana bosi, sio kwa basi mimi nenda kwa mtu wa kike. Ikabidi nena aweze kuondoka, maana alikuwa anajaribu kumshauri bosi wake, anaona kama bosi wake amepanic. Mtu wa kike anyway, maana mtu wa kike alikuwa anadili na madocument. Alipoona madocument mtoto wa kike ameweza kuondoka, basi upande wa pili mshikaji Goodluck alikuwa amekaa kweli, yuko mpweke muda huo, alikuwa amekaa yuko meni alone muda huo, akana kuja Cynthia, oh my love, my love, naona umekaa mwenyewe baby, na leo nina habari nzuri, nadhani kuna kampuni moja nataka usaini hapo, kuna document nataka uweze kuzisaini. Nisomee hizo baby, nadhani hapa ni transportation sijui nini ya kusafirisha magari. Muda huo mtoto wake anakuja na juice. Ah, madam, naweza nikuwekea na juice nikunywe? Akaminia kwa document zile. Wewe mpumbavu, alisabu kibao kwa mtu ni mshenzi mshenzi mkubwa. Samahani boss. Ah, Cynthia vipi mbona unakuwa mkali hivyo? Yaani unaharibu document mpumbavu. Ah, kila kitu kiko sawa mpenzi wako. Yaani mtoto wa kike alipagawa kiukweli, yani Cynthia alipagawa bwana. Hizo document zilikuwa ni za kujimlikisha mali za mshikaji mtoto wa kike. Yani Nena aliweza kushtukia, unaenda wapi? Njoo rudi hapa, rudi hapa. Samahani boss, samahani boss. Wewe mpumbavu mkubwa wewe, yani sio nikufanya nini? Sio nikuue mara mpumbavu mkubwa, sio nikuue. Mtoto wa kike alikuwa amemind kweli kweli kwamba Nena aliweza kushtukia dili la mtoto wa kike Cynthia kwamba Cynthia anataka kujimilikisha mali za mwamba Goodluck. Mtoto wa kike akaondoka kwa hasira pale, akabaki mbaki Goodluck mwenyewe. Cynthia babe, babe, Cynthia, Cynthia. Lakini Cynthia alikuwa ameshaweza kuondoka. Upande pili kwa mtoto wa kike Nena anawaza, ah, hivi ni kwa nini kwamba Cynthia anataka kumdhulumu mali Goodluck? Ni kwa sababu gani? Hili swali nimeligundua, siwezi kulifumbia macho. Kwamba mtoto wa kike amegundua kwamba yani mtoto wa kike Cynthia ana tabia mbaya kweli kweli, anataka kumfanyia Goodluck kitu kibaya. Upande wa pili huku kwa mtoto wa kike Cynthia pamoja na Raymond, leo ni lawama. Yani siku zote hizo unashindwa kufanya kazi, unashindwa kumalizia kazi yako. Kwa sababu gani? Wewe una rahisi, unaona kama ni kazi rahisi, ndio hivyo? Alafu mimi najitahidi sana kwa ajili yako na msaliti mume wangu, alafu unaona mimi kama mpumbavu. Kwa hiyo alikuwa ni hakuna maelewano. Maana mambo Raymond anaona kama mtoto wa kike anafeli kazi muda mrefu amempa na bado hajaweza kumaliza kazi ya kwanza, hizo mali tumezishindwa au. Kwa mtoto wa kike alikuwa analaumiwa kuliko. Upande wa pili kwa mtoto wa kike Nena aliweza kugundua kwamba yani Goodluck anapewa dawa ambazo sio sahihi. Anazopewa dawa ni dawa ambazo za kumpalalisha ubongo wake na kumfanya anakuwa mzembe mzembe, ndio maana kinafanya anashindwa kurudi kazini mapema. Ndio hivyo kinachosababisha ni haya madawa ambayo anayatumia. Maana mtoto wa kike Nena ana kozi ya pharmacy, kwa hiyo kuhusu dawa anazijua vizuri. Basi alichofanya ni kubadilisha zile dawa na kutoa dawa ambazo zilikuwa mbaya na kuweza kupeleka dawa chumbani kwa mshikaji. Kwa mtoto wa kike akanapeleka dawa chumbani Kwa mshikaji, maana dawa ameweza kuzibadilisha yale madawa ambayo yalikuwa ni mabaya, ameweza kuyatoa na kuweka dawa. Basi anavyoweka alikuwa anajaribu kuweka pale pale ambapo alizikuta, maana mgudozi dawa ni mbaya kuliko kweli. Muda huo mshikaji Goodluck alikuwa yuko zake uani anaoga. Basi anapotoka akasema kuna mtu kama anapalanganyisha vitu, akabidi aweze kuuliza nani humo ndani, nani? Kuna mtu humo ndani? Wewe ni nani? Niambie wewe jina lako ni mshikaji alikuwa anahisia kuliko mtokea anashangaa. Nasema wewe ni nani? Wewe niambie uko ndani kwa mshikaji. Ni mimi Nena. Mshikaji alikuwa anataka mchape mtu ambaye yuko hapa. Ni mimi Nena, please Nena. Nena unafanya nini chumbani kwangu? Nini ambacho unafanya chumbani kwa mtu wa kike? Alikuwa ameweza kubambwa na mshikaji. Basi alipobambwa ikabidi aweze kuongea kila kitu kwa mabosi. Please, mimi chumbani kwako sio kama nilikuwa nataka kukuibia. Mke wako dawa ambazo anakupa sio sahihi zile dawa. Zile dawa za kupalalisha ubongo, yani ubongo unakuwa umezubana, unakuwa kama zubezube ukiwa unatumia zile dawa. Zile dawa yani sio dawa ambazo za kufanya wewe uweze kuwa nini. Dawa yani wewe mwanamke nimekuta unataka kuiba mali zangu, afu unaanza kujitetea kufanya kuonekana mke wangu aonekane mbaya, si ndio hivyo? Kwamba mshikaji alikuwa anaona mtoto wa kike story anazompa ni kwa sababu ameweza kumfumania chumbani kwake, alikuwa anakagua vitu. Kwa hiyo mtoto wa kike anajaribu kujitetea, wewe ni sawa na mwizi, yani mwizi ukimkamata anaanza kupa sababu za ajabu, naomba utoke machoni mwangu. Kwa mshikaji alikuwa anamwambia kwamba mtoto wa kike wewe ni mwizi, hataki story zake za ajabu. Mtu akamwambia hapana boss, mimi ninachokwambia ni ukweli, naomba hata kama utanifukuza kazi, lakini mimi ninachokwambia hicho kitu jaribu kukizingatia. Zile dawa ambazo unatumia wewe sio dawa sahihi, sawa kopo ni zile dawa sio sahihi. Sikie wewe, najua tu ni sawa na mwizi, alafu usije kuniharibia ndoa yangu mimi pamoja na mke wangu. Kwa hiyo wewe ni mpumbavu. Hapana boss, please sikie, naomba uweze kuondoka, sitaki uongeongee maneno yako ya ajabu kunikosanisha mimi na mke wangu. Kwa mshikaji alikuwa anamuona kama mtoto wa kike ni sawa na mwizi, umemfumania, afu anaanza kukupa story za ajabu ajabu. Mtoto wa kike ajabu kumwambia mshikaji kila kitu, lakini mshikaji alikuwa sio mwelewa bwana. Ilipofika jioni, basi mtoto wa kike Cynthia aliweza kuja na document tena, yani mume wangu kipenzi changu, nadhani leo ndio muda mwafaka kuweza kusaini zile document ambazo nilikupa. Kwa leo nataka tusaini document. Mshikaji akafikiria maneno ya mtoto wa kike yule ambaye alimwambia nena, sasa hapana mke wangu, leo siko Tanzania, naweza kusaini kesho asubuhi hizo document. Kwa mshikaji akamenuka, alianza kupata wasiwasi kwa maana mtoto wa kike alimwambiaje, huyu mtoto wa kike zile document ambazo nimwagia maji juisi asubuhi ni document za kulisisha mali zako, kwamba unamwachia Cynthia mali zako zote. Na kweli alikuta Cynthia tena amekazania kuhusu hizo document. Kwa mshikaji alikuwa amepata wasiwasi, alichoamua ni kwamba aliamua ampigie daktari wake, daktari wake private, na akaamua kumpigia simu, maana mshikaji huwa anatumia simu yake, anatumia AI. Kwa simu yake anataka kumpigia fulani, basi simu yake inaweza kujipiga. Basi simu iliweza kujipiga, mshikaji akawa anaongea na daktari kwamba anamhitaji hapa nyumbani mahala moja. Mshikaji alianza kupata wasiwasi kweli kuhusu hizi dawa. Kwa mshikaji alichofanya ni kuamua kumuita daktari aje hapa nyumbani amuulizie kuhusu hayo madawa ambayo mshikaji anayatumia, yani good luck. Daktari alipofika, mshikaji akaleta zile dawa. Daktari, naomba uweze kuangalia hii dawa, hii dawa ni aina gani? Kwa daktari akachukua ile dawa kuweza kuiangalia dawa ni aina gani. Daktari akasema, hii dawa nadhani ni dawa ambayo iko sahihi, iangalie kabisa humo ndani, dawa ni yenyewe kweli. Maana mshikaji alichoambia kwamba kopo la nje na dawa ambayo iko ndani ni tofauti kabisa. Hata hivyo iangalie, akanusa, aisee kweli hichi kitu ambacho naongea, yani cover, yani kopo ambayo lipo na dawa ambayo ipo ndani ni tofauti kabisa. Hii dawa unatumia hizi dawa za kutumia vichaa ambao wanakuwa wanasumbua sumbua, ni kwa hizi dawa ndizo huwa zinawatuliza. Dawa mshikaji alipagawa kweli kweli kwamba dawa anazotumia ni za kumfanya akili yake isimame, akili yake igande. Mshikaji usingizi hakupata, anapompenda mke wake hata usingizi alikosa. Mwamba alikesha kwa mke wake amelala muda huo, amelala fofela. Mshikaji usingizi hakupata. Sasa mke wake anataka kumuua kwa sababu gani? Kile ambacho hampi mke wake kinachofanya mpaka mke wake anamchukia kiasi cha kumpa madawa ya aina hiyo. Kwa mshikaji alikosa usingizi mazima kabisa. Unaona siku nyingine Mwamba Goodluck pamoja na mtoto wa kike Cynthia wamekaa pembeni wanapanga mpango. Mbona unanifuatafuata nyumbani ndio mtoto wake anamwambia, Nena alikuwa yuko nje. Nena akasema, Yani wanafuatana mpaka hapo. Kwa Nena alichoamua ni kuanza kuwarekodi. Mimi nakwambia kazi nitafanya. Yani wewe usiwaze. Nena alikuwa anawarekodi muda huo. Yani sikia, yani mimi nakwambiaje? Wewe nenda tu kwako, mimi kwako ndakuja. Afu kazi yako nadhani hata wiki haitaisha, itakuwa nimesha nikishindikana basi inabidi hata tuweze kumuua. Tukama imeshindikana kusaini pale, tumuue, mimi ndabaki na kila kitu. Mshikaji ni Lemon ndio watu kuondoka. Maana Lemon anaona mtoto wa kike anachelewesha kazi, amempa document basi aweze kumpa mwamba aweze kuzisaini kila kitu kiwe mali yao, aweze kumchukua mke wa mshikaji Goodluck pamoja na mali za Goodluck. Kwa mtoto wa kike aliweza kuwarekodi. Aisee, mwamba ni Goodluck anasikilizisha kila kitu na mtoto wa kike, na anamsikia mke wake anavyoongea, huyu ndamuua, usijali, ndamuua hii wiki ndakuwa nimeshaweza kumuua asipoweza kusaini. Da, yani mwamba kama anapagwa mtoto wa kike Nena anamuonea huruma, maana alikuwa anamwambia, anajaribu kumwambia Goodluck kwamba mke wako ana roho mbaya kweli kweli. Goodluck alikuwa hawezi kumuelewa mtu. Kwa nini anataka kunifanyia hayo yote?
Kipi ambacho simpi mke wangu? Mke wangu nampa kila kitu na nampenda kweli kweli, lakini kwa nini anaamua kunifanyia unyama wa aina hii? Amna, usijali bosi, kwa watu wengine ndio wako tu hivyo, wewe unamfanyia kila kitu, lakini yeye upendo wako hauoni, thamani yako haitambui. Mshikaji akawa ni kama anapagwa kimtu wa kike, aliamua tu amtulize mshikaji, maana kila kitu anachomwambia mshikaji, mshikaji anaona kama ndo anazidi kuchanganyikiwa, maana mke wake anavyompenda, anampenda mke wake kweli kweli, kila kitu anafanya kwa sababu ya mke wake, lakini mke wake alikuwa alitambulia. Mshikaji akaamua kusepa na kuondoka zake, maana kila kitu yani kama mshikaji anahisi kama uchizi fulani vya juu ya fanya achukue hatua gani juu ya mwanamke wake ambaye anataka kumuua. Basi mshikaji aliamua atulie zake. Kulikuwa ni muda fulani mshikaji amepoa mtoto wa kike, yani Cynthia ndo alikuwa anarudi zake nyumbani. Wewe yani nadhani nakubembeleza kuhusu kusaini document, unadhani kazi inaenda vipi bila kusaini document? Watu wanasubiri mizigo yao. Mke wangu, mbona unakuwa mkali sana kuhusu hizo document? Nimekwambia nda sign, kwani kuna shida gani? Sio nda sign, yani wewe kila siku watu wanasubiri kwa usahihi yako tu pale kuthibitisha watu waweze kutoka na mizigo, lakini wewe unapwalala. Hapana mke wangu, usinifokee. Hebu mshikaji aweze kuinua sauti. Yaani unanifokea kwa sababu mimi ni mume wako. Ongea na mume wako kwa ustawi, lakini wewe unanifokea kama mtoto mdogo. Oho, yani mimi nimeweka kila kitu changu, maisha yangu, muda wangu, nimeamua nijiwekeze kwa ajili yako. Lakini wewe unaona mimi kama mpumbavu, sio hivyo? Maisha yangu tumewekeza, maisha yangu umewekeza, umewekeza maisha yangu gani kwangu wakati unataka na kuniua, eh? Unataka kuniharibia maisha yangu, mume wangu. Mimi nataka maneno gani ambayo unaongea? Sio maneno gani ambayo anaongea, eh? Hii dawa gani ambayo ulikuwa unampa mwenzio? Angalia hii dawa. Hii dawa ni ya kumfanya awe chizi. Unadai unampenda. Upendo gani ambao unampenda wewe, eh? Uone hata haya mwanamke kweli, mwanaume anakupa kila kitu afu leo unamfanyia upumbavu. Wewe, yani wewe ndio unaongea haya maneno, sio hivyo? Kwa nyumba yangu ndio unaongea afu hii mimi yani kila mtu kwenye upumbavu kama mimi ambaye anaweza kukubalia. Hey, mtoto wa kike Cynthia akanacheka. Hey, yani siamini. Yani wewe ndio unaongea kwa nyumba yangu hivi. Mke wangu, hizi document za nyumba yangu, kila kitu, mali zangu zote umechukua, unataka usaini kipenzi changu. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Ah, jamani, lazinzi mabuba. We mabuba yako nani? Hebu sogea huko. Eh, yaani unanisukuma kwa akasabu kibao. Ah. Mtoto wa kike Nena leo Nena analipiza vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa machungu. Yaani mwanamume wako anakupa kila kitu, afu unamfanyia akaongeza kibao kingine. Nena leo amechafua nyongo kweli kweli. Nena nisemeje? Yaani mwanaume anakupenda, anakuthamini, lakini unamfanyia upumbavu. Yaani sitaki kuamini macho yangu kwamba wewe ndio unifanyia. Hii ni prank. Hii ni prank. Sitaki kuamini kama ni kweli. Yaani mfanyakazi ambaye nimuingiza mimi kwa nyumba yangu ndio nifanya mtoto wake anataka kuondoka shangaa. Hey, polisi wanaingia. Oh my God. Mr. Mrs. Cynthia, nadhani unashtakiwa kwa kosa la kutaka kumuua mwamba na kumpa dawa za kutoa wazimu. Ah, jamani mabuba. We mabubako nani? Hebu sogea kumwache kama alivyo. Mwache kama alivyo. Polisi mchukue huyo. Jamani, huyu ni mume wangu tunapendana sana. Lazinzi wangu, lazinzi wako wapi? Basi polisi ndio kwa wote. Jamani naomba mniache, niacheni mtu wa kike. Akajibu tena ndio kukimbia pesa wewe ukimbie uende wapi? Kwa mtu wa kike akawa amenaswa mdomo mshikaji anambiaje? Yaani wewe sina cha mtu wa kike. Akawa anaondoka na polisi. Yaani Nena akahakikisha mlango umefungwa kabisa. Mwamba akabaki ndani na mtoto wake. Yaani mwamba amefukuza pisi pia amebaki na pisi. Mshikaji ambieje Nena? Kiukweli sijui nikwambie nini. Asante sana kwa msaada wako. Mtoto ambieje? Nakusaidia kwa sababu nakupenda. Mshikaji pia akamwambia mtu wa kike anampenda sana, anatamani kuwa naye maisha yake yote. Kwa nadhani mpaka hapa hatuna la ziada, tumeshafikia mwisho wa kigongo chetu.